Naitwa Mpalika Seif Mayauka, ndo ambaye nitakwenda kukuonyesha fursa maishani mwako. Na hii fursa ni jinsi gani tu ambavyo tutaangalia unaweza kulipwa kwa 71% kutokana na mapato ambayo yanapatikana katika kampuni kwa 100%. Na hii 71% ambayo wewe unalipwa yenyewe imegawanywa katika makundi 9, ambapo kundi la kwanza tunaliita retail profit au faida ya rejareja. Utakapokuwa mwanachama katika kampuni utapata fursa ya kupata bidhaa kwa bei ya mwanachama. Hivyo utakwenda kumuuzia mtu mwingine kwa bei ya mteja. Kwa mfano, product ambayo inauzwa shilingi 52,500 utakwenda kumuuzia mteja shilingi 63,000. Tofauti ya 63,000 na 52,500 ndiyo ambayo itakuwa faida yako ya rejareja. Lakini tukumbuke kwamba kila product ambayo unainunua ina point. Hizi point zinakufanya uweze kupata tena bonus mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni sawasawa na uende kwa Mangi ununue Pepsi 10 au 15, halafu umwambie tena mwisho wa mwezi akupe hela kutokana na Pepsi 10 au 15. Kwa hiyo biashara mtandao inakupa fursa ya wewe kuweza kupata performance bonus kutokana na vile ambavyo umevinunua. Na hii performance bonus au bonus ya utendaji imegawanywa vile vile kuanzia 5% mpaka 20%. Kwa mtu ambaye atafanya point 1 mpaka 499 atalipwa kwa 5%. Na kwa mtu ambaye atafanya point 500 mpaka 2499 atalipwa kwa 8%. Na hapa cheo atakuwa distributor. Lakini akiongeza manunuzi yake akafika 2500 mpaka 4999, hapa atalipwa kwa 11% na atakuwa senior distributor. Itakapokuwa 5000 mpaka 7999 atalipwa kwa 14%, still bado atakuwa ni senior distributor. Lakini ikifika 8000 mpaka 11999 atalipwa kwa 17% na hapa atakuwa supervisor. Ikiwa 12,000 na zaidi, hapa anakuwa assistant manager ambaye analipwa kwa 20%. Sasa basi tukumbuke jinsi ambavyo unaongeza manunuzi ni jinsi ambavyo unaongeza cheo pia. Itakapofika 12,000 kwa kulimbikiza kidogo kidogo, hapa unao uwezo wa kufanya qualification na ukawa manager. Jinsi gani ambavyo unaweza kufanya ni wewe peke yako kufanya tu pointi 200, alafu wewe na timu yako mkafanya pointi 2000. Ukichanganya na hizo ambazo zimefanyika 12,000 kwa jinsi ambavyo umezilimbikiza, hapo utakuwa manager. Sasa utakapokuwa manager unaongezewa bonus nyingine kwa 14%. Hii ni global share, yani gawio la kiulimwengu. Kampuni ipo zaidi ya nchi 25 duniani. Katika nchi 25 kuna mameneja wengi sana. Hivyo unapata 14% kutoka katika mameneja wote ambao wapo katika kampuni. Vivyo hivyo kwa meneja ambaye atafanya zaidi ya majukumu yake, kwa mfano labda umeambiwa ufanye tu point 2000 wewe na timu yako, ukaongeza zaidi, utapata achievement bonus kwa 3%, na hii inakuwa ni sambamba na bidhaa za bure. Lakini meneja akisaidia mtu wake wa chini naye akaweza kuwa kama yeye, atapata leadership bonus ya 25%. Huu ndo upekee wa kampuni yetu ya Edmark. 25% ndo bonus kubwa kuliko zote katika hizi bonus kubwa 9. Kwa hiyo ukizalisha kiongozi kama wewe, maanake utapata 25%. Na huyu kiongozi akiwa mmoja, wewe utatambulika kama Sapphire Manager ambaye una manager mmoja chini yako direct. Vile vile ukiongeza manager mwingine, utakuwa Ruby Manager ambaye yeye anapata traveling fund. Tunapozungumzia fund ni kiasi cha pesa ambacho una uwezo wa kukitumia katika kusafiri, aidha iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. Na hizi safari unao uwezo wa kwenda wewe na familia yako kutokana na fund yako jinsi ambavyo inaruhusu. Na jinsi gani ambavyo una uwezo wa kuipata ni kwa kusapoti tu watu wawili chini yako kuweza kuwa mameneja. Na hawa watu wawili still bado watakuletea ile leadership bonus. Lakini vile vile ukiongeza hao mameneja wakafika watatu, cheo unakuwa Emerald Manager, ambapo hapa sasa utapata fedha ya mwisho wa mwaka. Fedha hii huwaga inakusanywa kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 ndio unawekewa katika akaunti yako kwa ajili ya kusolve zile changamoto ambazo tunakabiliana nazo mwezi wa kwanza. Cheo utakuwa Emerald Manager, na Emerald Manager ni meneja ambaye anakuwa na mameneja watatu mpaka wanne. Lakini wakifika watano utaitwa Diamond Manager ambaye mwenye mameneja watano mpaka sita. Na hapa utaweza kupata car fund.
Tunapozungumzia fund, kama jinsi ambavyo nimesema mara ya kwanza, ni kiasi cha pesa. Kwa hiyo utakuwa na uhuru wa kwenda kununua gari ambalo wewe unalipenda na sio gari ambalo tayari unalikuta unapewa. Kwa hii fund ipo katika 3% kwa kitendo tu cha yeye kutengeneza mameneja watano mpaka sita. Lakini ukiongeza meneja mmoja direct kwako utapata house fund kwa 2%. House fund ni sawasawa na car fund au sawasawa na traveling fund. Yaani namaanisha inakuwa ni pesa, hivyo unao uwezo wa kuonyesha nyumba ya ndoto yako wakakujengea kutokana tu na wewe kutengeneza mameneja saba direct. Wala sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kimewahi kutokea duniani na hata katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ukijumlisha hizo bonus kuanzia retail profit mpaka house fund ndo inakuletea 71% kwa kuzigawanya katika makundi tisa. Kampuni yenyewe inabakia tu na 29%. Ni jinsi gani ambavyo hii fursa ilivyokuwa kubwa. Hivyo.